Ona pale center kuna mkwaju, ndo mkwaju ilikuwa nani guest gorofa ya wachawi Gambosi. Ndugu zangu, tusifishane, kulikuwa uchawi upo mkubwa sana Gambosi. Zamani ukijenga hata shule unakuta matofali yako chini. Ukijenga hata ukimaliza kujenga darasa uje upaue unakuta mbao ziko chini. Ukijenga kitu chochote cha serikali unakuta kiko chini. Kujua anayeangusha hauwezi kumuona hata sura hata nini, utakuta tu kitu kiko chini hapo.
Kwa hiyo ni kweli kwamba zamani watu wakija Gambosi kwa miaka ya nyuma tofauti na sasa walikuwa wakipotea
Zamani wanapotea kabisa
na wasijua wameelekea wapi.
na kujulikana kwamba ameenda wapi hamna.
Na tulisikia kwamba Gambosi kuna ni mji mkubwa sana japo hauonekani kwa macho. Je, kuna ukweli ndani yake?
Ukweli mji mkubwa upo Gambosi, kuonekana hamna, ila wenyeji kabisa wa zamani wangelikuwepo wanauona kwamba uko sehemu fulani. Ila tunasikiaga mkoaji wa Gambosi ndo center, ndo kwenye magorofa, ndo pale kabisa stendi ya Gambosi.
Kwa hiyo Gambosi kuna maorofa, kuna viwanja vya ndege, kuna nini, kila kitu kipo.
Kila kitu kipo Gambosi, uwanja wa ndege, magorofa, kila kitu kipo. Yaani mtu akifariki wapi analeta Gambosi hapa. Kulikuwa na wanawake wawili aitwa Mwana Makuri, Mwana Mabula, ndio walikuwa wanapambana kwa uchawi. Sasa
Na hao ni wakazi wa wapi?
walikuwa wakazi wa Gambosi wakahamia Nguliati, ndio wakaenda kufarikia kule.
Na hao wote wa mama walishafariki,
Walimeshafariki kabisa hao watu wawili, walikuwa wanapambana kabisa. Hata ukilima shamba mwenzako akwambia kwamba lile shamba haliwezi likaivisha kitu, utapoteza tu nguvu. Na kweli hivyo, hata nyumbani kwako ukiombea kwamba leo hapo amuli moto huwezi kuwaka moto, watoto watabaki kuishi na njaa tu.
na kweli moto hautawaka.
Na kweli hautawaka moto.
Katika kukua kwako kwa kipindi hicho cha nyuma ambacho kwamba kulikuwa na wachawi, je, ulishawahi kukutana na kitu chochote ambacho ni kibaya ukaona kwamba hiki sio kizuri, inaweza kuwa ni wachawi wanafanya mambo yao?
Hapo mimi nishakutana na vitu vingi mno.
Kama vipi? Unaweza ukatueleza kidogo?
Nakutana na fisi, nakutana na mtu mrefu kabisa, mtu mrefu ambaye hajulikani kwamba huyu ni mtu gani. Yaani kitu chochote tu barabarani, ukiona hata mtu ana nguo nyeupe kabisa tokea chini mpaka juu, ila kumfahamu kwamba huyo ni fulani hamna.
Nasikia Gambosi kuna viwanja vya ndege na watu wanapaa kwenye ungo, ni kweli?
Ndo pale sasa ndo penyewe sasa.
Kwa watu wanasafiri kutoka Gambosi kwenda mataifa kwa kutumia ungo.
Kwa kutumia dawa ile.